Innama nahnu muslihun. Wakiambia hayo unayafanya ni makosa. Sirtu wanamume wenye kupenda kwenda wanaoaoa. Tukisema hivyo kwa wale ambao wanatusikiliza watasema ha, wanawake wanakataa kuoa, wanawake wanakataa mke wa pili. La hasha lillah. Tunatangaza kwamba wanawake sisi hatukatai wanamume kuoa au kutafuta wanawake wengine, lakini kuna zile sharti alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka Mwenyezi Mungu akawaambia wanamume wa Kiislamu, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Allah akawaambia wanamume, ikiwa hamtoweza kufanya uadilifu, mchukueni mwanamke huyu mmoja. Sasa kuna wale wana mwanamke mmoja hata uadilifu hawamfanyi. Yatoka anaenda kukioski, anakunywa maziwa, anakunywa juice, anakula biskuit, anakula nyama kumichopona kaugali karo. Akirudi nyumbani anasikia tu mke wake akiona anamtazama, anamtolea mbwembwe. Hapo hapo tu kina mama wa Kiislamu au kina baba wa Kiislamu, unaukosa uadilifu, bado una umoja. Unakula chakula kizuri hotelini, unatoka asubuhi nyumbani, unamwachia mwanamke wallahi ana watoto, unamwambia mke wangu 1500 tafuta chai. Unapita kwa mama niwekee, sio mama ntilie, kwa sababu ni mama niwekee. Ingekuwa ni mama ntilie angekutilia ukamletea mke wako nyumbani, lakini unafanya mama niwekee, anakupa chapati mbili unakula, unajua kachapati ka asubuhi, kamchuzi kazito unakunywa, kachai kazito ka kikombe, jasho inakutoka. Wallahi umemwachia mwanamke yuko na watoto wako. Aina rahmatu fi hayatina, huruma iko wapi leo katika maisha ambayo sisi tuko nayo? Enyi wanamume wa Kiislamu, enyi wanawake wa Kiislamu, wallahi msiwi mnajidhulumu haki zenu kwa sababu mnaambiwa tu na wanamume arrijalu qawamuna ala nisa. Sio hivyo. Mungu alisema katika Qur'ani, wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, na hawa wanawake wanayo vile vile mambo mazuri kuyafanya kama jinsi wanaume walivyo. Lakini Allah akasema walirijali alaihinna daraja, wanamume tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa daraja. Mama zangu, dada zangu, ndugu zangu, nyote ambao mnanisikiliza tukilifuatilia darasa hili, wallahi ingieni kwenye masomo. Ingieni kwenye masomo katika kutetea haki zenu, ingieni kwenye madarasa, ingieni kwenye mashule, wafateni mashehe vigogo, wafateni walimu, chukueni masede mbalimbali, tafuteni haki zenu. Kuna siku itafikia, siku za mwisho, watu wakiingia motoni wataanza kulalamika na wakianza kumpigia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kelele, kunna madhulumin, kunna mustadhafina fil ardh, sisi tulikuwa wanyonge. Kuna mwanamke kabisa wamuona wallahi anayofanya mpaka unamwona kama huyu nepala, yani hayuko hata umu kichwa chake la tete vide kina Makslam, hana lolote wallahi. Ya amekatu Mwenyezi Mungu ndio hivyo hivyo, ndio Mungu aliniandikia maisha ya hivi. Sio hivyo kina mama wa Kiislamu. Kiasi Mtume alayhi salam anasema almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu lallahi min almu'mini dhaif. Mwaminifu mwenye nguvu, strong, lazima uwe kabisa. Hata wakisema mme akisema tunaweza tukapigana, hata kama utanipiga kini nitasema hapana. Basi unaokopa kuachika kwa sababu ya kujidhulumu nafsi yako. Unaokopa watoto, huna mwenye atakulelea kwa sababu ya kudhulumu nafsi yako. Zungumza na useme we dada wa Kiislamu. Na zaidi zaidi tukiwakemea wanamume wallahi wa Ulaya, na zaidi tukiwakemea wanaume wa South Africa, muokopeni Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo mnayafanya hayastahiki na hayafai. Hayo mnayafanya hayastahiki katika ulimwengu na hayafai. Wallahi atakuulizeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnasafiri, mnawaacha wanawake miaka 3, 4, 5, 6. Mwanamke akipiga simu akisema alo mume, kama umechoka mimi sikuja kukaa huku kwenye raha. Dini gani imekwambia umwache mwanamke miaka 5, miaka 6 iko anahangaika kitoto kidogo? Hali ya kuwa hizo zote ni katika dhulma. Ni katika dhulma. Wanasema riziki ni popote ambapo mwanadamu unaweza ukaitafutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa. Ukiona maisha amekukatalia na amekugeukia, badilisha. Lakini sio umwache mwanamke miaka 5. Japo tunawakemea wanawake wajiweke katika hifadhi ambayo amewaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke huyo ni mtoto mdogo, anakula vyakula ambavyo vinamsababisha yeye kuwa na joto ndani ya mwili wake. Atakusubiria vipi? Utamkuta kwa bubefu anakwenda kutonda, wallahi anakunywa vidonge. Anasema afadhali nisizae. Mwanaume ukija unasema mashallah nimemwacha mke wangu, na haujui mke anaendelea vipi, na haujui watoto katika maisha wako vipi. Kwa hiyo tunakemea wallahi, tunakemea katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuagiza tuweze kuyafikisha kutoka katika nafsi zetu. Wanamume nyinyi, itafikia wakati mwingine wallahi mushtakiwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika unyonge na dhulma.
Embu tukija kuingia kwa wanawake ambao sasa ndio waliowekwa hapo ndani ya nyumba, anaitwa ni mama mtoto, bi mkubwa. Mwanaume unamletea vitoto budogo budogo kwa kujivunia arrijalu qawamuna ala nisa. Unamwambia mimi ndo msimamizi mama watoto, katwe chunga chunga nyumba. Unamchukua mwanamke huyo, jamani, kwa hapa kwetu Burundi unasema ukimweka mtu Buterere ndo umemdhalilisha. Ukimweka mtu kwa angaanga za Ndahangwa ndo unakuwa umemvua samani. Mwanamke mwenye kuonekana na mrembo anakaa wapi kina mama wa Kiislamu? Kigobe, Kibenga, Kinindo, Kihosha, si ndio? Mwingine ambaye utafuta unaambia basi huyo ana matatizo. Wanamume nyinyi mtaulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia hata katika watoto upendo, unawakuta wanaume hawana upendo hata katika watoto. Siku moja Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alikuwa ametoka, yuko anakwenda. Bwana mmoja akamwona Rasul alayhi salam yuqabil al-ibn, akamwona Mtume alayhi salam anambusu, anakishika kitoto kidogo anakipiga busu. Ule bwana akastaajabika, akasema hii nini? Mtume alayhi salam akamwambia ya hadha, akamwambia ewe baba, innaka la tafalu hadha, akamwambia wewe haufanyi hivi. Ule baba akasema mimi nina watoto nimezaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameniruzuku na watoto, lakini lam uqabil wala wahid. Akamwambia Mtume alayhi salam, mimi sijaweza kumbusu mtoto wangu hata umoja. Sikieni maneno aliyasema Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, man lam yarham la yurham, yule ambaye hahurumii hawezi akahurumiwa. Jiulizeni tu kina mama Kiislamu au baba zangu kaka zangu, yule ambaye hawezi hata kuchukua kitoto chake akakibusu tu mwa, ukakichukua kitoto na kiambia papa mwa, au mama mwa, Mtume anasema huyu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi akamhurumia. Sasa tuache wanawake gisi wanavyofanyiwa leo. Unamkuta mwanamke alioa mwanamke anakuja kuwa abida fi baitihi, mwanamke huyo anakuja kuwa mfanyakazi wallahi ndani ya nyumba. Unamkuta mwanamke wa Kiislamu asubuhi yuko na ndoa anahangaika kwenda kuchota maji. Mwanaume anakuambia maisha ni tabu. Umemwambia mke wangu vaa nikabu, mwanamke anavaa nikabu kwa kumwokopa Mungu au kwa kukokopa mume. Jamani, hayo maisha ambayo tunasema maisha ni tabu, maisha ni tabu, mimi nasema wanamume ndo mnayataka. Hakuna maisha tabu ikiwa tutamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu. Mtu akioa katika malengo na akamtegemea Mwenyezi Mungu kama Mtume alayhi salamu alivyosema, wallahi mtu huyo Mungu anasema anamtosheleza. Wewe unachukua mke wa kwanza unapangia chumba kimoja, unamchukua mke wa pili unamuongeza kwa jirani akapange chumba cha pili, unaenda kuoa mke wa tatu. Jamani, huu si mchezo katika dini. Kwa nini mama watoto mmoja na watoto watano au sita au saba, mama wa pili ana watoto watatu? Kwa nini usianzi fikra wewe baba ya kutafuta hii familia yako sehemu utakayoiweka? Unasema tumeruhusiwa kuoa, wafankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Na sisi wa mama ambao tumejizalia watoto wanaume ndio tunaunga mkono kawe umkomeshi. Hapa tunawarudilieni wazazi ambao hamna uadilifu katika nyumba zenu. Wallahi unasema mwambie mwanangu aende kuwa mkomeshi. Anamkomesha nani na anajidhulumie mwenyewe? Atawaweka wapi wale watoto? Au wale watoto hufahamu kwamba watoto wanahitajia kusoma. Akileta mke wa pili, je, maisha yameongezeka au yamepungua? Mimi nasema maisha yamepungua, sio kuongezeka. Ni kwa sababu hata Uislamu, Mtume alayhi salamu anasema ya maashara shabab man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj. Mtume alayhi salamu anasema enyi vijana wa Kiislamu, yule ambaye atakuwa na uwezo ndio aoe. Sasa ndoa za leo, mama unatoka kwenye chumba unampisha mtoto wako, unamwambia baba, umekuwa mwanangu, njoo uoe. Bado mtoto anakutegemea. Kwa hiyo mkazana akifanya mdomo unamwambia hapa ndo nitakufungisha kufuli. Unajua kama mimi ndo ningaliki namuweka. Wazazi tuweni na huruma. Wazazi tubadilikeni. Tuzisomeni aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyozitaja Mwenyezi Mungu, na anasema Qur'ani haikuja eti tuisome tu tuioneione tuiache hivyo hivyo. Ilikuja iliteremka aya baada nyingine, aya baada nyingine. Hata katika kuoa wanawake wa VIP. Na wasikitikia wallahi wanamume. Unamkuta mwanaume siku hizi amejua kutembeza gari. Jamani kaka yangu kameramen utanisamee. Unamkuta mwanaume amejua kutembeza gari siku hizi, au ana moto moja akiona